Naam, ladies and gentlemen, welcome back to Jumamba TV. I'm your host Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari za hivi sasa ambazo tumeweza kupokea, habari kuhusu Dem wa Facebook na ni habari ya kutufanya tutabasamu kidogo. Oh my God, ladies and gentlemen. Wakati na ambapo watu walikuwa nazidi kutroll Dem wa Facebook, wakati na ambapo watu walikuwa nazidi kuambia Dem wa Facebook asijaribu kumeet Liz Kawela, wakati na ambapo hate watu walikuwa wameanza kuhate Dem wa Facebook wakisema kuwa wanachelewesha kurudiana na Oga Obinna, wakati na ambapo tunazidi kuona mambo mengi online, Dem wa Facebook ameweza kutusurprise na kuonyesha kuwa Mungu aliye juu mbinguni ni Mungu wa nguvu na ni Mungu anayetenda, ladies and gentlemen. Sasa ladies and gentlemen, Dem wa Facebook juzi Ombea show ambaye alikuwa anapiga alionekana akiwa na background different, alionekana akiwa na background different, na watu wengi wakadani maybe ni wallpaper Dem wa Facebook ameweza kuweka ama maybe ni kitu kingine Dem wa Facebook ameweza kufanya, ladies and gentlemen. Oh my God, bila kujua kuwa Dem wa Facebook ni ufalme wa mbingu imeshuka, ni utukufu, ni baraka ya wazazi, ni baraka ya watu, ni Mungu anazidi kufungua njia za Dem wa Facebook. Hivi sasa tukiongea, Dem wa Facebook ameweza kuhamia kwa nyumba ambayo ni self contained, nyumba mzuri, nyumba kubwa, nyumba ya mamilioni ya pesa. Oh my God, oh my God, nitasema nini ladies and gentlemen? Sasa tukiongea hivi, Dem wa Facebook sasa hivi amehamia kwa nyumba mzuri sana, nyumba na ambayo ameweza kutuintroduciwa leo tu pale alipokuwa akihama, lakini moving into that house already tuliona juzi kwa Ombea. Hii ni kwa wale tu wenye wanajua kuziangalia za ndani ambapo leo Dem wa Facebook pia mwenyewe ameweza kujitokeza na kutupea video ambapo ilikuwa inaonyesha design na ambayo alikuwa anahamishwa na kampuni ya Ready Movers. Kumbuka Dem wa Facebook anakuanga brand ambassador wa kampuni ya Ready Movers. Oh my God. Ready Movers ni watu na ambayo wanafanya kazi ya kutravelisha watu, wa kuhamisha watu, ya kupanga ofisi, kuhamisha ofisi. Ukitaka hata kuhama kutoka Nairobi sasa kwenda Kisumu, kwenda Naivasha, kwenda Vihiga, kwenda Busia, kwenda maybe huko Kajiado, kwenda mahali popote, Ready Movers wanakufanyia hiyo kazi as long uko within Kenya. As long uko within Kenya. Unaweza kuwa Busia, maybe unataka kwenda Kisumu, Ready Movers are there for you. So inasemekana kuwa Dem wa Facebook ni brand ambassador hawa Ready Movers ambayo wamemsaidia ama wamemhamisha kutoka kwa ile nyumba ingine kwenda kwa nyumba ingine. Kwa nini Dem wa Facebook amehama? Hiyo ndo swali watu wanajiuliza. Kwa nini Dem wa Facebook amehama? Jibu la kwanza, Dem wa Facebook mwenyewe aliweza kutuonyesha kuwa hiyo nyumba ilikuwa kidogo na kwa hivyo alikuwa na marafiki wengi na kuna vitu vingi, huwa ina space inakuwa kidogo. Jambo la pili, kwa nini Dem wa Facebook, ladies and gentlemen, ameweza kuhama? Ladies and gentlemen, juzi tu tumeweza kukuwa na reaction kati ya Oga Obinna na ex girlfriend wake nani, Liz Kawela. Sasa kwa vile Liz Kawela alikuwa na reaction na Oga Obinna na Oga Obinna aka expose Liz Kawela akisema kuwa Liz Kawela ni mtu na ambaye hakuwa anatakia Dem wa Facebook, ni mtu na ambaye alikuwa amekataa Dem wa Facebook kutoka kwa mguu hadi kwa kichwa, na ni mtu na ambaye ako na roho mbaya, na ni mtu na ambaye alikuwa na roho ya kiushetani, mtu ambaye ananyang'anya hadi mtoto hadi sweta, na alikuwa amehate Dem wa Facebook. Dem wa Facebook watu akamwambia better a change place ya kukaa. Oh my God, oh my God. Kwa nini Dem wa Facebook amechange your place? Ladies and gentlemen, Liz Kawela aliweza kujitokeza juzi na kusema kuwa anataka kumeet na Dem wa Facebook. Meeting ambayo ilikuwa inataka ifanyike on Wednesday. Jambo na ambalo Dem wa Facebook aliweza kuignore na kukataa hiyo invitation kwa sababu inasemekana kuwa huyu mwanamke kwa sababu amekuwa exposed kuwa alikuwa amekataa mambo ya Dem wa Facebook, alikuwa anachukua Dem wa Facebook. Inasemekana kuwa kuna uwezekano huyu mwanamke alikuwa anataka kufanyia Dem wa Facebook kitu kibaya na kwa sababu hiyo fans wakajitokeza wakaambia Dem wa Facebook it's better Dem wa Facebook hata hame pale, na Dem wa Facebook haja disappoint watu, ameweza kuhama leo kwa nyumba ambayo alikuwa naishi, ameenda to the next, ameenda kwa nyumba mpya, nyumba na ambayo imekuwa hidden, hatutaambiwa place ambayo iko. Sisi wenye tunajua pia tunasema place hiyo nyumba iko hadi wakati ifike ambayo tuta make sure usalama iko salama, kila kitu iko salama pale, ndio tuseme place na ambayo Dem wa Facebook sasa iko. Ina funzo gani?
Tunajifunza kuwa ladies and gentlemen, tunajifunza kwanza hapa, usiwahi takia mwenzako mambo mabaya. Usiwahi takia mwenzako mambo mabaya. Imagine Liz Kawela wakati na ambapo alikuwa ameolewa na Oga Obinna, alikuwa nadhani maybe sasa yeye ndio boss, yeye sasa ndio boss wa dem wa Facebook, bila yeye dem wa Facebook hata haendelea, alikuwa anachukia huyu. Muona sasa wakati na ambapo Mungu anazidi kushusha Liz polepole ambaye alikuwa na hate dem wa Facebook, Mungu ndio anamshusha polepole. Hii ni ushuhuda kamili, tunaona sasa dem wa Facebook akipandishwa step by step, step by step, step by step. Oh my God, Team Baby mko wapi? Team Baby mko wapi? Msubscribe hii channel. Sasa inasemekana kuwa wakati na ambapo Liz anashuka chini na ni wakati ambapo Team Baby anashuka juu, anapanda juu. Kwa sababu gani? Ladies and gentlemen, mtu ambaye ni godly hearted, mtu ambaye hana mambo na wewe, mtu ambaye hana mabaya na wewe, usiwahi chukia huyo mtu ama usiwahi takia huyo mtu mambo mabaya. Mtu ambaye alikuwa anakusaidia, yeye alikuwa anakusaidia, wanapiga pale show, wanapata pesa, wanaleta hiyo chakula kwa meza, huyo mtu ni mtu wa maana sana katika maisha yako. Oh my God. Na ni wakati na ambayo pia tunaweza kuona Liz Kawela amejitokeza na kuexpose uchi yake. Ni wakati na ambayo tunaona kwamba Liz Kawela anafanya vitu na ambazo ni kama ni acting pornography, ni kama ni acting vitu ambazo hazifai katika jamii. Oh my God. Ona matendo ya Mungu sasa. Yaani Mungu anaweza kukuinua juu na Mungu anaweza kukurudisha chini na kukurudisha na brand yako kumaliza yote. Liz Kawela tulikuwa tunamjua kama socialite, tulikuwa tunajua Liz Kawela kama mtu ambaye yuko katika Instagram pale mtu mkubwa, tulikuwa tunapea Liz Kawela heshima, lakini sasa hivi kutokana na ile hatred yake, kutokana na ile behavior yake, tabia zake, Mungu anazidi kumrudisha chini na Mungu akiinua wale aliokuwa akikataa juu. Ladies and gentlemen, as I'm going to finish this video, I want to assure you all, usiwahi takia mtu mambo mabaya. Usiwahi takia mtu mambo mabaya. Mtu akikukosea, hata kama nikukosea, samea mtu, enda mbele. Mtu akikufanyia kitu kibaya, samea mtu, enda mbele. Kwa sababu saa hii huyu Liz Kawela ambaye mnasema ho kila saa ni ex girlfriend wa Oga Obinna, anapitia mambo mengi sana. Ukiona mtu amedecide kuact vitu kama hizo, maybe ndio apate pesa, si rahisi, si rahisi ladies and gentlemen, si rahisi. Maybe bills zimemshinda, maybe vitu zimemshinda, nyumba imeshinda kumlipa, ndio maana sasa hivi mnaona yeye sasa akifanya vitu kama hii ambayo anafanya. Hii ni funzo na ni funzo kwa wanawake na kwa mtu yote mwenye tabia kama za Liz Kawela, mkuje kurekebika. But for the Facebook nasema congratulations sana wa mama, you have made your efforts and we pray that God will go to lift you, to uplift you, continue uplifting you, na bila shaka mambo itakuwa safi sana. Up to the next video, I'm your co-host Majoka Music. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye. Subscribe our channel kwa uhondo kamili. Bye bye.